Katika kushughulikia changamoto hizi ambazo nimezitaja, nataka nielekeze mambo yafuatayo. La kwanza, kuhusiana na uvuvi wa kutumia nyavu za mtando, ring net, hasa kule ukanda ule wa bahari. Maelekezo yangu kwa taasisi yetu ya TAFIRI ni kwamba ndani ya siku 14 wafanye utafiti, wapate taarifa, na utafiti huu ningeshauri uwashirikishe pia wavuvi wenyewe, hasa ukanda ule wa bahari, watuandikie taarifa, alafu ndani ya siku 14 watupe hiyo taarifa na kutueleza sasa tufanyaje na uvuvi wa kutumia nyavu za mtando. Kuhusiana na utaratibu ule wa kipimo cha ukubwa wa nyavu kwa kuzingatia marekebisho yale ya kanuni ya mwaka 2020. Kabla ya hapo tulikuwa tunatumia kile kipimo cha vernier caliper, na kwenye kanuni imetajwa tutumie kipimo cha mesh gauge. Maelekezo yangu kwenye hili sasa, utaratibu wa kupima nyavu sasa hivi tutaendelea na utaratibu wa mwanzoni kwa kutumia vernier caliper, wakati tunasubiri Tanzania Bureau of Standards wafanye uchunguzi wao, watuambie mesh gauge na vernier caliper na faida na hasara zake katika kuitumia. Maelekezo yangu mengine ni uvuvi wa dagaa wakati wa mbalamwezi. Kwa hiyo mimi nielekeze hivi, wizara itoe mwongozo haraka juu ya wakati gani tutavua wakati wa mbalamwezi na wakati gani hatutavua wakati wa mbalamwezi. La mwisho niwaelekeze wataalamu wetu kupitia kwako Katibu Mkuu, tuanze kupitia upya kanuni zetu za mwaka 2009, za mwaka 2020, tuzipitie pamoja na haya ambayo yamezungumzwa na wadau, lakini tuangalie pia ikiwa siko kanuni zingine ambazo kwa kweli labda zimepitwa na wakati au kanuni ambazo kwa kweli kwa mazingira ya wavuvi haziwasaidii sana, hata sisi hazitusaidii sana kudhibiti au kutunza hii rasilimali, basi tuziangalie upya na pengine tutoke na kanuni mpya mwaka mpya wa fedha unapoanza.